Hali gani mwanamichezo, nikukaribishe kusini, nikukaribishe nyumbani. Yes, hakuna kingine kilichotuleta huku zaidi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo mwingine unaenda kuwakutanisha Namungo akiikaribisha Young Africans kwa mara nyingine tena kunako uwanja wa Majaliwa huko nyuma yetu hapa, lakini timu ya nyumbani ni Namungo, lakini kama unavyojua wananchi wenye nchi yao, ilipo timu wananchi na wao hawakosekani. Na hapa niko na wananchi, wananchi kweli? Wananchi kweli?
Wananchi wa kutupa sisi.
Bwana, sasa hapa tunakutana na wananchi wenye timu yao. Naomba mtueleze kwa namna ambavyo mmeipokea mechi hii, mpo ugenini, lakini ni kwa namna gani ambavyo mmejiandaa kuhakikisha kwamba mnaenda kutoa support ya kutosha, hamasa za kutosha kwa timu yenu. Tuanze na kiongozi hapa.
Mimi naitwa Athmani H. Pira, natokea na nyumbu mbali mbali, nauli yake ilikuwa ni pande ndege, lakini nimekuja kwa baiskeli hapa. Lakini nimekuja kwa sababu ya kuona uchungu wa hiki ambacho itakuwa. Mwaka juzi nilimwona Makambo anapiga hapa goli. Mwaka huu nataka kumuona Mayele akitetema hapa. Kwa hiyo sasa tunahitaji tuteteme wote sisi. Ndicho kilichonileta hapa.
Mwananchi anakwambia nauli yake ilibidi apande ndege, lakini umekuja na baskeli. Yote kilichokusukuma ni nini? Ni Mayele huyu huyu, Feitoto huyu huyu, Aziz Ki huyu huyu au nini haswa?
Kilichonisukuma mimi kwanza Yanga kwanza.
Ndio.
Baadaye ndio hao wachezaji, kwa sababu ilianza Yanga ikawataka wachezaji, yani wafanyakazi kujitendea haki Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kilichonipeleka hapa ni Yanga kwanza, baadaye wakina Mayele hao. Ilikuwa Yanga kwanza, baadaye wakina Mayele hao.
Yanga kwanza, wakina Mayele.
Naam.
Sasa hivi Young Africans mnaota na vitambi. Pointi 35 kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tueleze baridi likoje huko juu?
Baridi iko shwari, sisi ni peponi tu hapa. Sisi ni peponi tu hapa.
Wananchi wanakwambia sio kilele. Hapa sio kileleni tu, hapa ni peponi. Wananchi, ilipo pepo na nyie ndipo mlipo.
Ndio.
Bila shaka leo hii Namungo anaenda kupoteana goli ngapi?
Hatuna uhakika goli ngapi, lakini wao ni kufa tu. Tunajua tumekuja hapa, wao wamegeuka kibla. Wamegeuka kibla, hao ni kuchinja tu.
Timu ya nyumbani lakini.
Ni timu ya nyumbani, lakini Yanga kwanza.
Yanga kwanza.
Yanga kwanza, Majaliwa baadaye.
Mimi nataka nikurejeshe mara ya mwisho Young Africans kwa kwenye mchezo wa ugenini amepoteza, yani unbeaten yake ilifia hapo, na hii ni dhidi ya Ihefu, walichezea Mbarali kule. Hapa leo hii tunaenda kuishuhudia Young Africans kwenye mchezo mwingine wa ugenini dhidi ya Namungo. Haiwapi mashaka hii?
Baada ya kucheza mechi iliyofuatana na hii, ndipo tulipoangalia panavuja wapi.
Ndio.
Leo tumeziba hapa panapovuja. Ndio mchezo uliofuata tumeangalia, tumempiga mtu tayari tumeziba, manake swala la kuvuja sehemu hakuna tena.
Hakuna panapo.
Hakuna.
Sasa mimi nataka uniitie wa nyumbani ambao bado wapo nyumbani, uwaite kinyumbani, uwakaribishe hapa Mwera, eh?
Ni Makua.
Makua.
Nimekuambia mimi Makua wa kwanza kunywa chai.
Basi wa kwanza kunywa chai?
Ndio.
Basi naomba unikaribishie wa Makua, unikaribishie wa Mwera, unikaribishie wa Makonde, unikaribishie wote wa huku kusini waje leo hapa Majaliwa Stadium.
Wa kwanza kuwakaribisha Makua na kuna nakaniwe ni riu umwerani va wa mchema Jaliwa ustudio nawo muona mpira, lakini nawo uitangilia Yanga. Kwa neno wapesha.
Bwana, wananchi wanamaliza namna hiyo, wananchi wanamaliza namna hiyo wakiwa wanatamba hapa, na tayari kinachoendelea hivi sasa ni wao kusogea hapa kunako viunga vya Majaliwa, uwanja wa Majaliwa. Leo hii tunaenda kushuhudia burudani.